Yes, mimi naitwa Margaret Nduta Macharia. Mimi nimetoka Kiambu na nilihukumiwa kifo hapa Vietnam, lakini mimi nimeomba niweze kuongea ukweli kwa sababu ninateseka huku tangu mwezi wa 7 2023 juu ya Susan na Liz Kamunge na John Njoroge na wengine ambao walikuwa wapitishe mzigo hapa Vietnam, ambao huwa wanaskani mizigo huko. Na nilipotoka Kenya tulikubaliana niweze kubeba hizo drugs nielekee nazo Vietnam, nikiwa najua ya kwamba naenda kufanya kazi ya nyumba. Na nilipokuwa nikienda, waliweza kunipatia 167,000, na wakaniambia nikishafikisha hiyo mzigo watanilipa 10% ambayo ilikuwa mzigo ikifika yangu ilikuwa 2.7, hizo kilo 2 peke yake faida ilikuwa 27 million. Sasa walikuwa wamelipa watu ya airport, na ndio tukaweza kupitisha kutoka all the way from Kenya hadi nikafika Vietnam. Lakini mwenye ambaye alikuwa aweze kupitisha ile mzigo pale hakupatikana na simu, na vile mimi vile yani nilirudi kuambiwa ati kwamba ni kama amebadilishwa shift, na nikajaribu kufikia akina Susan, nikajaribu kufikia akina John, walipojua nimeshikwa wakanizimia simu, na hiyo ndio imefanya nitesekee huku, na nikawa sasa sina namna. Mimi ninawaomba Wakenya ukweli, juu hata nikinyamazia ukweli mimi ndio tu nitapoteza maisha yangu, na ndio nikasema wacheni niombe niweze kuwaongelesha, hata kama na kufa, mkae mkijua what happened, na msikubali kujipata katika shida kama hiyo. Msiwahi kubali kujiingisha kwenye deal kama hizo juu ya tamaa ya pesa. Shida zangu nilipopewa ile 167 na nikawa nimeambiwa kwamba mzigo ikifika nitaongezwa pesa zingine, mi nikaona shida zangu zimeniisha, lakini saa hii niko peke yangu. Nawaomba mniombee ndio at least nione kama tu nitahurumiwa, nifungwe kuliko kuuliwa. Hii video nimeirekodi, nimerekodi audio kwa sababu iwe kumbukumbu na ukweli ubaki kujulikana. Asante.